Sandra, nimekuletea pete kwa mara nyingine. Unatakiwa ukamilishe kazi yako kwa haraka. Umenielewa?
Dada, nitapotaka msaada wako nitakwambia.
Sawa. Sandra, umeshaipata ile pete. Kuna haja gani ya kuwafunga wale mabinti?
Dada, sijafungia kwa ubaya, bali ni adhabu tu, na nikitoka hapa nataka niende kuwafungulia. Kisha nataka niende huko kijijini ili nikawakomboe wenzetu.
Sawa, hakikisha unalifanya hili jambo kwa wakati, maana wenzetu wameteseka sana. Umenielewa?
Sawa dada. Mimi sio Sandra, bali ni jini Sandra. Nimetoka huko bahari ya saba. Nyinyi mmenikosea, ila mimi nimwasamehe. Mimi sio jini mbaya. Tifa, nisamehe kwa kukuweka kwenye kifungo hiki. Feti, naomba unisamehe kwa kukuweka kwenye kifungo hiki. Na hii njia ndiyo ya kuwapeleka kwenu. Naweza kuenda.
Asante sana Sandra. Asante shoga yangu.
Tunakushukuru sana Sandra. Asante.
Be.
Shikamoo mama.
Mama, mama umerudi?
Mama.
Jamani mwanangu.
Mama, nimekumisi.
Be, ulikuwepo wapi mwanangu?
Tulikuwa yule Sandra alitufunga.
Mama, umjui yule pale mtoto mpaka ukanituma kwao nikafuate nini? Nikafuate mzigo, yule pale mtoto.
Mzigo. Ah, kwa hiyo salama lakini mwanangu.
Ndiyo mama, tuko salama.
Salama kabisa.
Ndiyo, na yeye ndo alotuachia.
Aha. Sawa mwanangu jamani. Na wewe uwe uishi na mdogo wako vizuri.
Sawa mama, lakini ndo wasikii mwanao.
Usimfokee fokee huyu, ndio maana huwa analala kwa mashoga zake, anakukimbia wewe Tifa jamani.
Mama, kuanzia leo tolala nje na wala sitokujaulia tena.
Sawa mwanangu.
Kweli bwana, tuombe samani, maana mtoto nyumba nzima tutemeshaye peke yako.
Dada, sitaki ugomvi na wewe tena.
Usikii wala nini? Ndio nakwambia.
Aya, nenda mkakoge.
Haya mama.
Nakupendeni sana wanangu eh.
Twende ukaoge huko.
Aya. Asante Mungu wanangu amerudi. Maana
Shida iliyokuleta ya mwanao kwa sisi waganga hatuiwezi, kwa sababu mwanao si mtu wa kawaida.
Mwanangu sio binadamu wa kawaida. Unamaanisha nini mganga?
Mwanao ni jini na amezaliwa katika uzao wa majini. Unahitaji kulijua hilo?
Ndiyo, nahitaji kulijua hilo mganga.
Tazama hapa.
Ike. Ike. Wanangu, nadhani mnajua kama ndugu zenu wamefungiwa duniani na isitoshe wamefungiwa katika kijiji. Ni nani anaweza kujitolea kwenda kuwakomboa?
Baba, nipatie mimi hiyo kazi. Naahidi nitalikamilisha hili jambo kwa wakati.
Hapana mwanangu, kwa sababu wewe ndio mlinzi wa himaya hii. Ukiondoka, unadhani nani atabaki kuwa mlinzi wa himaya hii? Nadhani aende Sandra. Sawa Sandra?
Ndiyo baba, nipo tayari, lakini si unajua duniani siwezi mimi kwenda kama jini.
Hilo niachie mimi. Nitampatia mimba mwanamke, utakapozaliwa utaianza kazi yako.
Lakini baba, Kwa muda ambao Sandra atakaa tumboni kwa mama yake mpaka kuikamilisha kazi yake, huoni kama wenzetu watateseka?
Hilo mimi nalijua, ila watateseka kwa muda, baadaye watakaa sawa. Ike.
Ikekeke.
Anti, habari yako?
Salama.
Da, nimetokea nimekuona kuanzia kule. Kasema kashushwa au vipi? Yaani moyo wangu wote hapa. Da. Unajua nimekuja katika eneo hili au kijiji hiki nilikuwa natafuta mchumba au mke wa kumuoa. Lakini kwa bahati nzuri baada ya kukuona wewe, basi mimi moyo wangu tena ndio ushafika hivi. Unakaa mbali na maeneo haya?
Hapana, mimi nakaa hapo nyumba ya nne.
Aha. Basi sawa, unaishi na wazazi huko mwenyewe?
Naishi na wazazi.
Unaishi na wazazi. Basi mimi nitakuja kwa ajili ya kufanya utaratibu wote kwa ajili ya ndoa.
Makenga mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu Aisha.
Nimekuita hapa mpenzi wangu, nije nikwambie jambo.
Ndio. Ni jambo lipi hilo?
Nataka nikwambie jambo zuri, lakini na mashaka, maana jambo wenyewe wanaume wengi wa siku hizi wanakuwa gumu kupokea.
Mashaka gani tena? Hilo jambo lina uzito gani mpaka nashindwa kulipokea? Aisha, niambie basi.
Sio zito, ni jambo zuri tu. jambo La heri.
Haya, lipi? Haya, niambie.
Nakwambia. Nina mimba.
Wow. Eh? Kweli?
Kweli Na mimba kweli.
Au unaniongopea? Ah. Haki ya Mungu, Mungu kajibu maombi yangu. Ah. Una mimba? Basi usijali. Mimi sio kama wanaume wengine. Mimi nimefurahia kwa mikono yote. Nimelifurahia kabisa hili jambo. Yaani usio na mashaka. Yaani kumbe ndio kuna kutia mashaka. Usio na mashaka nalo kabisa. Sawa eh? Yaani hapa ndani ya wiki hii sasa ile swali nakwambia nitakuoa ndani ya wiki hii. Basi inabidi swali nilimalize.
Kweli?
Eh, Utafurahia eh?
Tafurahi. Anataka kuolewa.
Basi usijali. Haya, tuondoke basi.
Haya.
Haya. Je, tumalize ile ndoa.
Tashukuru. Haya.
Ike ke ke ke.
Ike.
Ike ke ke ke.
Baba, ni miezi 7 sasa imekatika toka Sandra akae tumboni kwa mama yake. Kwa nini usiruhusu azaliwe njiti? Huoni kama wenzetu wanateseka?
Hilo nalijua mwanangu. Mwache atimize miezi yake ili azaliwe akiwa na afya, afanye kazi yake akiwa na nguvu za kutosha.
Sawa baba, ila lifikirie hili jambo kwa mara ya pili.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Minaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu,